Hebu mkumbatie kidogo pale mama yetu pale. Ehe. Eh bwana, umeona mambo?
Shoga yangu wa ukweli, huyu ni shoga yangu wa ukweli, anaitwa Ape Lulu.
Mimi ni mkorofi, mimi ni mkorofi. Mi Watanzania waisha nifundisha mdomo, Watanzania wananifundisha mdomo na mimi nakuwa mdomo wa kuzidi. Sasa wanasema huyu mama ananifundisha mimi mdomo, sio yeye, ni mimi peke yangu.
Wewe umeolewa hapa Tanzania ama?
Ah, niko msela sina mume. Ah, niko msela sina mume.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Mi naitwa Ape Lulu, niko Mkongo. Mama Sinya ni shoga yangu sana, rafiki wa watu wote.
Wewe ni Mkongo?
Mi ni Mkongomani, ni rafiki yangu manake inapitiliza, tunakuwa wandugu. Anajua shida yangu na mi najua shida yake. Ni mama moja anatutoa si wa hali ya chini, ana ubaguzi. Kariakoo yote hii watu wote wanapata maisha ni juu yake. Ni mama moya mzuri, hana neno, mkagombana naye siku mbili mnakuwa vizuri. Hana nongo na mtu, hana ubaya na mtu, tulishamzoea.
Ni mama anayejali.
Anajali, hana neno, hana mambo ya majungu, hana mchawi. Ka watu wengine wanakutumia maneno nagombana naye sasa atakuroga. Anatangaza uchawi pale ya kutangaza Mungu. Hana hiyo neno, mkagombana naye leo, kesho muna nini? Munakuwa vizuri. Ni shoga yangu mpenzi, mimi ni Mkongomani nampenda sana. Ananitoa kimaisha, hata nikafilisika, anatoaka mizigo hata ya milioni 80 ananipa niende nikauze Kongo. Naenda kuuza Kongo, narudi namletea mizigo yake.
Kwa hiyo anakupaga mpaka mizigo ya milioni 80.
Mpaka milioni 80 ananipa. Naenda nayo Kongo kuuza. Nikishaenda mimi Mkongomani ananiamini kwetu ajui Kongo. Mimi ni mtu mwenye naishi hapa tokea 96 niko hapa.
Tangu mwaka 96.
Tokea 96 niko hapa.
Kutoka Kongo.
Kutoka Kongo. Maana yake ananiamini ajui Kongo, kwa mimi nakaa anatoa mizigo ya milioni 60, milioni 80. Ananipa na mimi naenda kuuza Kongo narudi. Wala mimi mwenyewe anipi peke yangu, watu wote anawatoa maisha hii kijiwe, sio peke yangu.
Kwa hiyo majirani hapa wanajivunia uwepo wa mama yetu pale Sinyaa.
Ndio wanajivunia, katoa watu kimaisha sana. Sana.
Tumezoea kuona wamama wengine wakiwa na pesa, wakiwa wanamiliki vitu fulani, wanakuwa wamama wa kuvimba. Kwa hiyo huyu mama hizo tabia hanaga kwamba mimi ndio mwenyewe mimi.
Ana hiyo tabia. Ni mama moja anakula na vipofu. Unajua kula na kipofu? Anakula na mtu wowote wa hali ya chini, wa hali maanake kila mtu. Mimi sikuwa na hela, sikuwa na nini, lakini aliniamini kunipatia mzigo wa milioni 80 napeleka Kongo. Ujue kama ni mtu wa aina peke yake. Watu biko hapa kijiweni wanapata pesa. Hata kwa kukupatia 100,000 hawezi. Hawezi, lakini huyu mama mizigo ya milioni 80 anakupa upeleke Kongo upate na we riziki.
Ushawahi kuona mama mwenye upendo kama huyo?
Sijawahi kuona Kariakoo. Sijawahi. Na hakuna, hamna. Hamna kabisa.
Mwana mama ambaye ana skendo?
Ana. Yeye anapenda mambo ya utani utani hivyo hivyo.
Ni utani kidogo.
Akapata hasira yake, hasira inakuja kesho ana tena nayo mnakuwa vizuri. Mkagombana naye leo, kesho mnakuwa vizuri.
Mama kutoka Kongo, wewe unajivunia sana uwepo wa mama yetu pale.
Ndio najivunia. Mimi ni mkorofi. Mimi ni mkorofi. Mimi Watanzania waisha nifundisha mdomo. Watanzania wananifundisha mdomo na mimi nakuwa mdomo wa kuzidi. Sasa wanasema huyu mama ananifundisha mimi mdomo, sio yeye, ni mimi peke yangu. Yeye ni Mtanzania, mimi ni Mkongomani. Lakini kisi anavyonipenda.
Wewe umeolewa hapa Tanzania ama?
Ah, niko msela, sina mume, mume wangu aishafariki. Nina watoto.
Kwa hiyo wewe bado hujaolewa?
Naliolewa, tunishaachana lakini na watoto.
Sasa hivi huna mwanaume?
Sina.
Mungu atakupa mama.
Ah, sipendi kuwa na mwanaume.
Eh?
Nataka tu niwe maisha yangu ya peke yangu, nitafute maisha ya watoto wangu basi. Sitaki tena mwanaume.
Sitaki msaidizi.
Sitaki kabisa.
Basi mimi ningependa hebu mkumbatie kidogo pale mama yetu pale. Ehe.
Bwana, umeona mambo?
Shoga yangu wa ukweli, huyu ni shoga yangu wa ukweli, anaitwa Pelulu, rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Nimepata magumu, lakini huyu amesimama na mimi. Watu wakafurahia mi kupoteza TRA, kupoteza mizigo TRA Zanzibar, lakini huyu alinifariji.
Huyu ni rafiki yangu, mteja wangu sana wa gauni hizi za plus size. Yaani ni kama ndugu yangu kabisa.
Unamuonaje mama kwa sasa hivi kishapata umaarufu mkubwa sana?
Yuko vizuri tu dada yangu.
Ningependa umpe neno moja mama yetu pale.
Huyu ni dada yangu, nampenda sana.
Nashukuru sana.
Aya, asante.
Hebu mzungumzie, unamzungumziaje mama yetu pale Sinyaa? Kwanza ni nani kwako hapa?
Huyu ni kama mamangu. Ni kama mamangu.
Kama mama yako.
Yeah.
Sasa unazungumziaje ujasiri wa mama yako?
Mimi simzungumzi kwa ubaya, yuko vizuri, anajitahidi kuongea, amewasapoti waumini wake, wamesapoti vizuri. Basi na mimi nampa hongera kwa kufikia. Yes.
Ulitegemea kwamba mama yako atakuwa maarufu kiasi hiki?
Sikutegemea kabisa. Yes, sikutegemea kabisa.
Kwa star.
Yeah.
Wanasema
Mambo yamewaka. Yes.
mambo amewaka.
Yes, sikutegemea kabisa kufikia hapo. Yeah.
Amekuwa maarufu ghafla hii.
Maarufu ghafla. Yeah.
Nashukuru sana.
Haya basi.
Neno moja, unamzungumziaje mama yetu pale?
Mimi kwa jina naitwa Mariam Orlando. Sinyaa ni rafiki yangu tangu tuko watoto, tulikuja wote kutoka Moshi. Sinyaa ana paa moja, huwa haogopagi. Anawekaga nyeupe na nyeusi. Kama utamuelewa hutokwazana naye. Yaani yuko hivi ni iko kwenye damu. Yaani sio kwamba kaiga, yaani yeye huwa haogopi kuanzia mdogo, na ameanza biashara huyu tangu mdogo. Kaanza biashara tangu darasa 7.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo alikuwa anamsaidia mama yake kuuza mitumba Moshi Kiboriloni.
Kwa hiyo tangu kuuza mitumba mpaka kuingia Kariakoo kufanya hizi harakati.
Amefanya harakati, akaenda Teveta, akaja, akaolewa, kama hivyo alivyoshawaelezeni. Lakini kwa kuogopa huwa hana. Yuko tayari yani lolote litalomkuta kwa sababu yeye anamtegemea zaidi Mungu.
Yaani yeye ni jasiri.
Ni jasiri yani.
Muonyeshe.
Watu wengi wanamjua wa hapa Kariakoo. Sema watu wengi walikuwa hawamjui. Lakini huwa hapendagi ujinga na hana kinyongo na habagui. Watu wote ni rafiki zake. Sema kama we utakuwa hujamuelewa ndo hutoweza kuwa naye.
Ni kweli kwamba mama anatafuta kiki, anatafuta umaarufu.
Hana kiki huyu, kwa sababu huyu mwenyewe haletewi, anatafuta. Huyu kaanza biashara tangu mdogo. Hana kiki huyu, wala hahitaji kiki. Anapigania chochote kile kwenye haki. Hana kiki, hataki kiki. Kiki huyu anayo. Sema tu labda hii ya sasa hivi, kwa sababu pia ile pia si kiki. Maumivu anayo kweli, kila siku analia. Lakini sio kwamba yani katunga. Mkimfuatilia zaidi huyu ni kweli.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania